Kwa majina yangu naitwa Adelina Gervas Mwesiga, ni mkazi wa maeneo haya pale juu. Kama mlivyoona ile nyumba imeshabomoka, choo imeondoka. Yaani pale mvua ikinyesha, walivyoelekeza ile mitaro inakuja na maji mengi, ambayo ile mvua ikianza kunyesha hata watoto hawezi kuvuka kwenda shule, yaani mpaka mvua ikatike. Maji yanashuka yanakuwa mengi. Ina maana mvua ikinyesha kama ni usiku, sisi hatulali. Hatulali kabisa, yani tunakaa kiroho juu juu, kwa sababu maji ni mengi. Tumeshahangaika, tumeshaweka viroba, tumeweka viroba na viroba maji yakija yanavichukua. Viroba vimejaa na mchanga, lakini maji yanachukua. Ukishuka huku chini inakuwa kama bahari, na ni hatari kubwa, kwa sababu maji yalivyoshuka kule, pale kuna nyumba ilianguka ukuta. Ilivyoanguka ule ukuta, watoto wawili walipigwa ule ukuta, mmoja alifariki hapo hapo, mwingine alipelekwa Muhimbili amelazwa miezi 3. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atusaidie, Mheshimiwa Rais atusaidie, kwa sababu ni tatizo kubwa. Uwezo wa kujenga hatuwezi, maji yameelekezwa kwenye makazi yetu, hatuna jinsi ya kufanya. Tumeshahangaika kila eneo tumefika, lakini hatuoni majibu. Tunahitaji msaada wa rais. Tunaomba kilio chetu kifike kwa rais.
Mimi naitwa Grace Mahatane. Ehe, ni mkazi wa hapa, ni mmoja waathirika wa haya maji ambayo kwa kweli kwa kiwango cha juu, yani wametuelekeza sisi pamoja kuunganisha miundo yote nani mifereji yote, wakatuelekeza sisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mheshimiwa, kwanza kwa mbunge wetu, diwani, mwenyekiti anasikia mwenyewe hapa na mwenyewe toka mwanzoni tunashughulikia hili tatizo, tulikuwa bega kwa bega. Mimi naomba kwa kweli mlishughulikie kwa hali ya juu, kwa viwango vya juu, kwa sababu tuko hatarini. Watu wenyewe unaona tumestaafu, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Kwa hiyo naomba ndugu mheshimiwa, waheshimiwa wote wanaoshughulika na haya majanga haya, kwa kweli walishughulikie kwa kiwango cha juu, kwa sababu mara ya mwisho hapa alikuja afisa mazingira, akasema kwamba hili tatizo inabidi tuliandikie, tulipeleke, ni maafa haya, si kawaida. Sasa sijui na hiyo barua ilifikia wapi hiyo. Alisema kwamba naenda kuandikia, alimwasaini injinia wa jiji pale. Kuna ofisi ziko hapo juu hapa, mwenyekiti nafikiri pale. Basi akasema hili ni tatizo, hili ni janga. Kwa hiyo inabidi lishughulikiwe haraka sana. Lakini mpaka saa hizi tumeenda na ndugu nani dada Sara hapo, Sada tumeshughulikia, lakini hatuoni majibu. Kwa hiyo naomba kwa kweli mlishughulikie, kama mheshimiwa rais wetu kwa kweli aliangalie kwa macho mawili.
Mimi naitwa David Mahatani. Tunachokitaka kama wananchi, huu ujengwe mtaro. Hilo shimo uliona, angalau kifusi kimwagwe. Baada ya hapo ujengwe mtaro moja kwa moja mpaka maji yapelekwe Msimbazi kule. Hiyo ndio kilio chetu.
Sasa mimi ningemuomba Mheshimiwa Waziri anayesimamia hawa watu ajaribu kusikia kilio chetu basi. Na bahati nzuri tuna waziri hapa wa ardhi Jerry Silaa, na sasa anajua au hajui kama wananchi wake wana matatizo kama haya hapa, na hii ni ardhi pia anayoisimamia. Kwa hiyo mimi ningeomba hawa watu waliangalie vizuri. Wewe uwezi ukakusanya maji ukaongeza mamilioni ya lita ya maji ukaelekeza kwenye makazi ya watu kama vile, na viwanja vile vina hati. Watu wamejaribu kutumia jitihada mbalimbali, wamefikia baadhi ya diwani, wamemfikia, nadhani hata mbunge mwenyewe anajua, mkuu wa wilaya, lakini hakuna majibu. Sasa hiyo serikali huwa inawashughulikia watu wa aina gani mpaka wafe ndio wanakuja kutupa nani rambirambi kama Hanang? Kwa hiyo mimi ningemuomba waziri ajaribu kuliangalia hili na naliweza, iko ndani ya uwezo wake. Hapa kuna lori ngapi? Hapa kuna mradi inafanyika hapa ya barabara hapa. Waziri anashindwa hata kuagiza wakatuletea Wachina hata vifusi 200 vikamwagwa humo shimo likafukiwa. Wasubiri watu waondoke na maji wafe ndio watu wetie rambirambi. Sio tunataka tuwe tubakie haya, tutaki kufa bana.
Majina yangu naitwa Baraka Salum Mohamed, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madafu, kata Ukonga. Na kwanza nishukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika na kusikiliza kero za wananchi na kuweza kunioji na mimi pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Changamoto hii ilijitokeza toka mwaka 2021. Nakumbuka nilipokea malalamiko ama maoni kwa wananchi kwamba katika eneo letu Tunapoishi Msimbazi, mvua ikinyesha mwenyekiti, maji yanaongozana yanaelekea katika eneo letu la makazi. Niliweza kufanya ziara nikafika, nikatizama eneo hilo, kulikuwa na kimfereji kidogo, haijakuwa kwa ukubwa wa kiasi hichi.
Sasa mwenyekiti, baada ya kuona athari hii kubwa ambayo sasa hivi ndio imekuwa kubwa, ni hatua gani ambazo pengine unaendelea kuzichukua huku ukizisihi mamlaka husika kuweza kulifanyia kazi swala hili? Hatua gani ofisi yako sasa hivi sasa inachukua?
Asante. Ni ombi langu sasa, sisi tumetumia jitihada nyingi, ofisi yangu imepambana sana na sasa hivi jambo hili lipo katika ofisi ya mheshimiwa mbunge. Ni ombi langu sasa kuelekeza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia, ambaye sasa nasikia na ndio mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Ninaamini mwakani mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa na uchaguzi. Lakini pia baada ya uchaguzi 2025 pia na uchaguzi, na hawa ni wananchi wangu na ni wapiga kura. Ni tayari wamelalamika na wamechukua hatua kuita vyombo vya habari. Na mimi pia nimekuja kurekodiwa na nimefika hapa nimeona. Ninaelekeza kwa maslahi ya chama na serikali na kwa maslahi ya serikali na wananchi wake. Kwa kulinda chama na serikali, swala hili linatakiwa lije kutatuliwa na swala hili linatakiwa viongozi wafike kwa pamoja, tushirikiane ili wananchi wao wapate amani na serikali yao, wapate amani na chama chao, waongeze nguvu waweze kuweza kutatua changamoto hii, na mwisho wa siku mwakani sisi uchaguzi uwe mrahisi na 2025 iwe rahisi kuja kuomba kura. Tumekuwa kweli wakazi hao wananchi wa mtaa huo Msimbazi, tunakuja kuomba kura kila uchaguzi unapofika, kuombea wanakula viongozi wetu na wanachaguliwa na wapiga kura wazuri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia. Ninaomba na kuelekeza mamlaka zote husika, mamlaka ya bonde, waziri mwenye zamana kaka yangu Jerry Silaa na ndio mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, waelekee katika changamoto hii, kugusa hisia za wananchi hawa, kutatua changamoto hii. Kama leo tunaona ni wazi kwamba tunaona nyumba hii baada ya muda itakwenda kuondoka. Tumekwenda huko nyuma, ziko huko mbele tumekuta nyumba ambazo zinaingiwa na maji ndani. Wananchi wao hawapati usingizi mvua inaponyesha, na muda wote wakiona wingu tayari wao wanaishi kwa wasiwasi na kuona hofu. Ili tuondoe mashaka hayo, tuje tuelekeze. Tulishauriwa tutaweka mfereji ambao utaelekeza kule kwenye bonde. Basi kama hiyo ni muda sasa umefika, na sio tena muda sasa wa kuenda kuchukua na vyombo tukaanza kuonekana kwenye media. Ombi langu ni kutatua kero hii. Siku yoyote ambayo mkifika mkute kero hii imetatuliwa. Mimi nasema kwa kuwa mmenirekodi, nipo wazi sasa kutoa ushirikiano na wananchi wangu kuungana moja kwa moja kulalamika kuhakikisha tunakwenda kutatua kero hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.